Gazeti la kusisimua ambalo niko nalo hapa mikononi, gazeti hili la Mwana Sports ambalo lina vichwa vya habari vizuri sana. Ukiangalia kuna picha ya mchezaji mpya wa Simba Sports Club, tukimzungumzia Jonathan Sowah akiwa katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti hili, lakini kuna wachezaji wa Yanga wakiwa upande wa kushoto katika gazeti hili. Anasema Sua Conte wa test mitambo. Ni taarifa hii ya Yanga ambayo ipo kwenye gazeti hili la Mwana Sport. Gazeti hili unalipata hapa hapa katika chaneli yako hii pendwa. Cha muhimu hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, kisha ukabonyeza kengele, unakuwa umeunganishwa kuwa mwanahabari wa channel hii, na punde itakapokuwa inaingia notification mpya ya taarifa yoyote ambayo inajiri katika channel hii, basi wewe ambaye umebonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe unakuwa wa kwanza kupata taarifa hivyo. Tuendelee na gazeti la Mwana Sport ambapo chini kabisa kuna picha ya kocha mkuu wa Simba amtaja Fadlu kiungo Mkenya akipiga mkwala. Lakini pembeni kabisa kuna picha ya rais wa CAF ambaye Kigogo afunguka uchaguzi mkuu TFF. Lakini kuna EPL mziki umerudi. Nafikiri ni ligi ambazo zinaendelea nje ya nchi ya mipaka ya Tanzania. Lakini juu kabisa kumbe Seko ameumiza wengi sana. Hata hivyo anasema uhamisho huo wa Seko kwenda Man United umeripotiwa sijui anasema nadhani kwenye Barcelona kwenye ukurasa wa 18, basi utaupata taarifa hiyo ambayo unaweza ukaipata kwa kina zaidi kwenye ukurasa wa 18. Lakini nondo ni anasema nondo za legend Morocco amelipa heshima taifa. Hii ni taarifa ambayo ipo ndani ya gazeti la Mwana Sports kama nilivyokujuza hapo awali, mtazamaji wa channel hii. Ungana nasi kwa kubonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe ili usipitwe na taarifa mpya ambayo inajiri katika channel hii. Gazeti hili ni zuri sana, gazeti la Mwana Sports. Hapa ndipo unaweza kupata taarifa mpya za kimichezo ambazo zinajiri katika channel hii. Basi wewe ambaye umebonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, unakuwa umeungana nasi katika taarifa zote za soka ambazo zinajiri ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Asante.